Sikia mbiu Yesu.
Tunamshukuru Mungu sana kwa siku hii ya leo, maana amekubali tuweze kufanya programu hii ya jioni. Labda tuliangalia sehemu ya kwanza ya somo letu kuhusu suala hasa la nguvu ya damu, damu inayonena na imeendelea kunena mpaka sasa. Na tukasema hakuna damu yenye nguvu kuliko damu ya Yesu Kristo. Hata kama walikufanyia ushirikina wakitumia damu za wanyama, acha pressure. Damu ya mbuzi na Yesu ipi kubwa? Sasa kwa nini uogope wewe? Umekuta hapo nje wameweka weka sijui manyoya ya kuku, unapata stress. Wewe una damu kubwa kuliko ya kwao inayonena mema. Haleluya. Biblia inasema kwa kuwa damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya nani? Ya Abeli. Wakati damu ya Habili inatamka laana, damu ya Yesu inatamka baraka. Haleluya. Usipende kusikiliza sauti ya shetani, sikiliza sauti ya damu ya Yesu. Shetani anakuambia huwezi kusamehewa dhambi zako. Damu ya Yesu inasema hata kama dhambi zako ni nyekundu, zitakuwa nyeupe kuliko kitu gani? Theluji. Wewe usikubali kusikiliza sauti nyingine, isikilize sauti ya Yesu, damu yake inanena mema. Haleluya. Sikiliza maandiko haya kidogo yakusaidie. Ili uweze kupata baraka za Agano Jipya, sharti uikubali neema. Nimesemaje? Ili uweze kupata baraka za Agano Jipya, sharti ukubali kitu gani? Neema. Sasa sikia. Kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 3 fungu la 10. Wewe andika tu ili tukimbizane na muda wetu vizuri. Anasema hivi: kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Umesikia? Naongea na watu au na binadamu? Asome mwingine hapana. Hili fungu enda mimi nimelitengenezea hapa mbele. Yupi msomaji mzuri hapa asaidie kusoma haraka? Dokta umeipata? Hebu isome bwana. Sikiliza vizuri hiyo. Wagalatia 3 fungu la 10. Si wakuletee na mic? Ah, imeshafika. Hebu soma bwana. Wagalatia 3 fungu la 10. Usikie maneno mazito haya. Alafu baadaye tutaenda kwenye Waefeso nadhani baadaye kidogo, Waefeso sura ya kwanza.
Wagalatia 3 mstari wa 10. Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria
Stop. Wangapi jamani? Watu wangapi?
wote
Wewe umo? Mchungaji? Mzee wa kanisa?
yumo
Shemasi? Wote walio matendo ya nini?
ya sheria wako chini ya laana, ya laana.
Wako chini ya nini?
Maana imeandikwa,
Sikiliza, maana imefanya nini?
amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati.
Yaani ukitaka ubarikiwe kwa kuishika Torati inawezekana, ila sharti usivunje hata ushike mangapi? Sisi tuliokaa hapa, yuko anatoboa? Sisi ambao tuko hapa wote, yuko ambaye anasema Torati inavyotaka nimeshika, ili hiyo ndio nibarikiwe. Kwa hiyo Mzee Mkwizo anasema ngumu, ngumu kabisa. Ndio maana anasema hivi, hao walio wa matendo ya sheria wako chini ya nini? Maana yake ni kwamba kila siku utajikuta umelaaniwa kwa sababu hujatekeleza. Kila siku utakuta umelaaniwa maana hujatekeleza. Sasa tukifikia hapa, kuna watu wananitazama wanasema, sasa mchungaji, unataka kutuambia kwamba hii habari tuachane nayo? Leo nataka nikwambie hivi, Lazima ujue ni kitu gani sheria inafanya na kitu gani sheria haifanyi. Haleluya. Naomba yule mzee wangu wa kanisa yule aje hapa mbele na yule rafiki yangu aje hapa mbele tufundishe pamoja. Mbona mmeshtuka? Msikimbie. Mnamwona huyu vizuri eh? Yeye hapo alipo hajijui yuko hivyo. Hivi ndivyo mtu mwenye dhambi alivyo. Ni mwepesi kuona makosa ya wenzake. Mshike mkono jirani yako, mwambie au inakuhusu. Ndio maana Yesu anasema ng'oa kwanza kitu gani? Kwenye jicho, ndipo utaona kitu gani? Kibanzi kwenye jicho la nani? Kati ya kibanzi na boriti kipi kikubwa? Hey. Sasa walio matendo ya sheria wako bize kuambia wenzao, hapo umekosea, ilitakiwa kabla ya sadaka waimbe. Tuko sawa sawa eh? Hilo ombi walivyoomba la kwanza la kuanzia ibada, ilitakiwa watu wote wapige nini? Yeye imekuwaje anasema watu wasimame? Ameharibu. Hiyo naongea kawaida, ngoja tuje mengine. Ataanza kuwasema wengine na dhambi zao, yule mwongo, yule mzinzi, yule msengenyaji. Hajioni jinsi alivyo. Sasa tunakuja kazi ya sheria ni nini na ni wapi sheria haiwezi kusaidia. Tatizo ni hili, tunaichukua tunaipa sheria kazi ambayo sio yake. Naongea na watu wana binadamu. Hebu tuone kazi ya sheria sasa. Huyu bwana hajioni jinsi alivyo. Sasa ili aweze kujiona jinsi alivyo, lazima tumletee sheria. Tuko sawa sawa? Haya. Halo, umejiona jinsi ulivyo? Hiyo ndio kazi ya nini? Kazi ya sheria. Sasa mtu anayejaribu kuitumia sheria kwenda mbinguni ni sawa na huyu atumie kioo kujisafisha. Jaribu kujisafisha bwana, kwa kutumia hiki kioo. Sugua uso wako kwa kioo, kwa kutumia hii. Umeona eh? Zaidi anakichafua kioo, zaidi utaichafua sheria. Kwa hiyo sheria haikutengenezwa ili iokoe mtu. Paulo anasema ililetwa ili kila kinywa kifumbwe. Yaani wale ambao wanajidai ni watakatifu waonyeshwe utakatifu wanaotaka Mungu, ili wenyewe wakiri tumefeli. Tuko sawa sawa? Sasa naulizeni swali. Mpaka hapa nimeikataa sheria? Naomba mnijibu. Mpaka hapa nimeikataa sheria? Ila nimeonyesha kile ambacho sheria inafanya na kile ambacho haiwezi kufanya. Sheria kazi yake ni kumuonyesha kwamba kuna uchafu kwenye uso. Haijui zaidi ya hapo. Ukiendelea kukaa nayo zaidi sana itakuua. Andiko huua, bali roho huisha. Sasa baada ya yote haya nini kinafanyika? Nenda pale bwana. Ndipo huyu aliyesimama hapo ni mhubiri wa neema. Haleluya. Kazi yake anawaita wote walioko hivi, anawaambia njoni, kuna damu ya Yesu bure, inasafisha takataka zote zinaisha. Naomba aje wewe uliyevaa shati jeupe. Njoo. Njoo. Huyu bwana nimemuita kwa sababu naye anajifunza neema kwa kasi kweli kweli huyu bwana. Sijui zamani alikuwa matendo ya sheria huyu.
Yaani siku hizi nataka nikwambie amebadilika kabisa.
Hebu simama pale. Geukia huku sasa. Wakati huko alafu leta hicho kioo chetu, yani kigeuze upande wetu. Yule ni mhubiri wa sheria. Tuko sawa sawa?
Yeye kazi yake ni kumtangazia huyu, umechafuka, we mdhambi kabisa, walevi hawaendi mbinguni. Tuko sawa eh? Binti akipata mimba kanisani anaambiwa umetutia aibu. Nipungie mkono kama anaanza kunielewa sasa. Yule ndio kazi yake yule. Umechafua kanisa la Mungu. Vitu kama hivyo. Yule ndio kazi yake huyo. Siku hizi ameacha huyo, ameacha. Kwa ndizo kazi ambazo wanafanya. Huyu mwisho anajisikia mwenye dhambi, anajiona mchafu. Hata ukimwambia twende kanisani anaogopa. Anafikiri waliopo kanisani wote wako sawa sawa. Kumbe wapo walio kanisani wameosha uso lakini wamechafuka huku. Huku. Tuko sawa sawa? Lakini uso, lakini ukiambia hebu vua shati, kuna takataka nyingi. Hapo ndipo shida ilipo. Ndipo yule wa neema anamwambia huyu, ni kweli umechafuka, ni kweli uliua, ni kweli uliiba, ni kweli kabisa wewe ni mzinzi, ni kweli kabisa wewe ulitoa mimba, ni kweli kuna mtu ulimpa sumu akafa, ni kweli ulinyonga mtu, ni kweli, ila damu ya Yesu inanena mema kuliko ya Habili. Sasa nenda pale sasa kwenye damu ya Yesu sasa. Muone anavyoenda kwenye damu ya Yesu. Sasa mpe sasa asafishwe kabisa. Tena ikiwezekana ungemsafisha wewe kabisa. Sijui utaweza au tumwache ajisafishe mwenyewe. Hebu mpe hiyo damu ajisafishe mwenyewe. Labda anaweza sawa sawa kabisa kabisa. Ikiisha unaenda unaweka pale, maana ile iliyotolewa msalabani haiishi. Wakati anasafishwa hivyo, hebu tukumbuke, sina cha mkononi, naja msalabani, nilitupuni, ni mnyonge nishike, nilimchafu naja, nioshe nisijafa. Sheria imeosha au damu ndio imeosha? Aha. Unakumbuka fungu letu la pili la wimbo huo huo, kwa kazi zote pia. Twende. Kwa kazi zote pia. Jitihada hizo. Sitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikilia na kudhii, ile kujitahidi na machozi yako yote, huwezi kumaliza makosa. Ndiwe wa kuokoa. Haleluya. Tunaanza kuelewa sasa. Wewe wa sheria, unataka ukachukua kwa sheria kabisa, ukajiangalizie nyumbani. Bwana wabariki, mnaweza mkarudi sasa. Sasa sikia hii sasa. Sikiliza hili andiko sasa. Laana inatokaje? Iwe ni wazazi wako walitoa makafara zamani, iwe ni ndugu, chochote kile, laana inatoka tokaje sasa? Inatoka kwa njia hii. Sikiliza hii. Wagalatia sura ya 3 fungu la 13. Pale pale ulipokuwa ndugu yangu pale. Ulisoma fungu la 10, inatuambia wote walio matendo ya sheria wako chini ya nini? Ya laana. Sasa tunakuja sasa ili laana itoke, tunafanya nini? 13.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati.
Kristo alitukomboa katika laana ya kitu gani?
Ya Torati.
Ya Torati.
Kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili
Kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
yetu.
Haleluya. Sasa nisikilize. Kila laana ambayo unahisi mnayo kwenye ukoo, Kristo alifanywa laana ili wewe uwe baraka. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo unachotakiwa ufanye sasa hivi ni kumkabidhi hiyo laana, na kwa sababu kwake laana haikai, laana itayeyuka. Chochote ambacho unahisi kwamba kipo kwenye ukoo wetu, kipo kwenye ukoo wetu hiki, mwambie leo, wewe ulifanywa laana ili mimi niwe baraka. Naongea na watu ambao familia zenu zimetamkiwa mambo na watu, na zile tabia mmeanza kuziona zikijitokeza katika familia zenu. Kosa lililopo kwako ni nini? Umeikubali hiyo laana. Kila unachokikubali kinakuwa chako. Nimesemaje?
Kila unachokikubali kinakuwa chako
Ukikubali laana inakuwa, ukikubali baraka inakuwa.
yako.
Kwa hiyo umeikubali, kila saa unaongea, unajadili, unasema sisi kwetu hata usomeje huwezi kufanikiwa. Sisi kwetu hata ufanye nini huwezi kufanikiwa. Kosa kubwa sana. Alifanywa laana ili wewe uwe baraka. Haleluya. Sasa sikia hii tena ambayo ni ya msingi sana, natamani uweze kuipata. Waefeso 1:7. Waefeso 1:7. Waefeso 1:7.
Waefeso 1 mstari wa 7.
Wakati wote tunaongea, leteni yale maombi yenu kabisa, maana tukimaliza hapa tunaingia kwenye hiyo program, na wakati ule sitaruhusu watu watembee tembee. Kwa hiyo sasa hivi tumia hiyo saa kuleta maombi wa upande huu box hili, upande huu box hili. Ndio.
Waefeso 1 mstari wa 7.
Ndio.
Katika yeye huyo
Katika yeye huyo,
huyo kwa damu yake, kwa damu yake tunao ukombozi wetu,
kwa kitu gani jamani? Kwa damu yake tunao ukombozi wetu.
masamaha ya dhambi.
Una Kiswahili cha kisasa? Hicho ni cha kizamani hicho.
Cha kizamani.
Una cha kisasa hapo karibu karibu? Haya, cha kisasa kinasemaje? Sikiliza.
Maana kwa damu yake Kristo
Maana kwa damu yake Kristo.
sisi tumekombolewa, yaani dhambi zetu zimeondolewa. Ndivyo ulivyo ukuu wa neema yake.
Mmeisikia hiyo eh? Ndivyo ulivyo ukuu wa kitu gani?
Wa neema yake.
Hasemi dhambi yetu imeondolewa, anasema dhambi zetu. Ina maana chochote ulichowahi kufanya kinachokufuatilia kimetoka kwa babu, kimetoka kwa nani. Ukishaamini hii neema, kinafutika kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Sasa sikia, wewe uliyeko hapa kwenye huu mkutano leo, na kama unaona familia yenu ina jambo kama hili, utasimama mbele za Mungu kwa niaba ya familia. Haleluya. Na ukisimama mbele za Mungu kwa niaba ya familia, amini imefutika laana yote. Haleluya. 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 Inafutika yote. Hata kama kuna kitu ulifanya wewe mwenyewe ambacho unahisi kinakuwinda kwenye maisha, damu ya Yesu inafuta yote. Naomba unitazame vizuri ninapokaribia kumaliza hii habari. Hakuna haja ya kuendelea kuteseka chini ya laana za mababu wakati uko kwenye agano jipya. Hakuna sababu. Hamna sababu. Tumepewa kila kitu. Hakuna sababu. Hakuna sababu ya kuendelea kuteseka na nguvu za giza. Hakuna sababu. Tunayo mamlaka tuliyopewa, iko ndani ya jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Wale mashemasi ambao tulikuwa nao pale ndani kwenye maombezi wako wapi? Tulikuwa nao baada ya ibada hapa. Wako wapi wale mashemasi? Wamepotea. Au walikuwa sio mashemasi, labda mimi ndio nimekosea. Nataka tu niwaone. Mama Mkwizu alikuwepo na nani? Na yule dada pale na nani mwingine wako wapi? Oh, wapo. Okay, wengine wanahesabu. Hao hiki kinachoambia waulizeni, watawaambia hii habari.
Tulipofika pale tumekuta binti ameanguka. Tangu tuanze ibada. Si tumeanza ibada, yeye ameanguka. Kwa hiyo ina maana hakusikia ibada. Na anatusimulia, anasema wakati anapanga kuja hapa alikuwa kuna kitu kinamzuia asije. Nakumbuka nilifundisha hicho kitu juzi juzi hapa. Lakini kwa neema hivyo akakazana mpaka akafika. Alipofika hapa alitolewa. Lakini anachokusimulia pale ndani, yeye alikuwa anaona yupo mahali na watu wengi sana wako shambani wanalima. Leo ingekuwa naongea story za huko mngesema hii story za huko. Nimewambia hawa niliowaita hapa ndio mashahidi wa hili tukio. Tumefika hapa tumemkuta wa mashemasi wamefanya ibada, ametulia. Lakini wakati amekaa pale, si tumemaliza ibada yetu ya kumshukuru Mungu, kumaliza ibada vizuri. Tumekaa pale, mimi naendelea kumtazama na wachungaji tunamtazama. Sikukimbilia kumwombea. Na mimi nilikuwa namuuliza Roho Mtakatifu, hiki kinacho ambacho kimeanza ndani ya moyo wangu tu, kimeanza wakati tunaanza ibada, mtoto wako ameanguka na wala hakusikia ibada, niombeje? Waliokuwepo ni mashahidi, mchungaji Ndaturu tulikuwa naye hapo ndani. Nikasikia Roho akiniambia, huyu usiombe. Kumbuka hajatusimulia chochote hapo, tuko sawa sawa eh? Huyu usiombe, ila muite kwanza aje huko alikowekwa. Waliokuwepo hapo jirani, waliokuwa nje walisikia. Nilikuwa naita kwa sauti, nikimuita, njoo huko uliko sio kwako, rudi, njoo huku. Sasa mwingine aliyezoea sheria, nimesemaje? Anaweza kusema cha kwanza ukiona unatakiwa ukemee kwanza. Roho wa Mungu anasema hii sio ya kukemea, ni kufanya nini? Mwite. Nikamwita tu kwa bidii, njoo, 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 Yesu anakuita, njoo. Na baadaye wakati anafungua macho awamu ya kwanza, alishindwa kuniangalia, akawa anazuia. Kwa nini? Nilimwambia kabisa anayekuita sio mimi, anayekuita ni Yesu. Kwa hiyo hakumuona Mbaga tena. Haleluya. Baada ya kumuita yuko vizuri, amekaa yuko nomo, waulizeni hawatakwambia. Nikamuuliza nini kiliendelea, akasema nilikuwa mimi shambani nalima na wenzangu. Angefuta ushirika maana amevunja sabato kabisa. Sasa tukamuuliza, ehe, hebu tuambie nini kimetokea? Anasema tulipokuwa na watu wengi tunafanya ile kazi na tunapata adhabu, alikuja mtu mkubwa kuliko wao mwenye mavazi yanayong'aa akanishika mkono. Na kama waliokuwepo watakumbuka hili tukio, nilikuwa namwambia mfuate huyo anayekushika mkono, nenda naye. Anasema huyo ndiye alinishika mpaka tukafika hapa. Haleluya, haleluya. Lingetokea kule ungesema pastor anatubumbia miujiza mibarani tu, anatengeneza story. Sasa limetokea humo ndani na watu walikuwa wanasikiliza bali. Ngojeni niwaambie kitu. Nguvu ya msalaba tuliopewa ni kubwa kuliko nguvu yao. Ni kubwa mno. Ngoja nikwambie wewe ambaye pale kwenye biashara yako umesumbuliwa na chuma ulete, usihangaike vitu vingi, wanakuibia hela, wanafanya. Usihangaike sana. Wewe fika pale. Wakati unapoingia kwenye biashara, wao wanakuona ila wewe huwaoni. Unavyoongea wanakusikiliza. Unavyokiri udhaifu wanasikia kila kitu. Unavyotaja matendo yako ya sheria kwamba yani mimi natoa zaka kabisa, alafu chuma ulete nayo ile kweli aje na mimi kwa mtoa zaka kama mimi. Yani wanasikiliza, anasema kumbe anamhonga Mungu Ndipo tutazila. Fika pale pale katika biashara yako, tamka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mnaokuja kuchukua pesa zangu hapa, nachora duara hapa, msikatize hapa. Haleluya. Hawakatizi. Eneo lina mwenyewe. Haleluya. Kwa mamlaka ya jina la nani? La Yesu Kristo.
Ndugu zangu, mnaishi kwenye agano jipya lina nguvu. Haitakiwi tena leo tutoe wanyama ndipo tupokee msamaha wa dhambi. Damu ya Yesu inatosha. Shetani kila siku atakwambia wewe una dhambi, wewe hufai, hata ukiomba hutasikiwa. Mwambie hey, nasikiliza damu ya Yesu inanena mema kuliko ya Habili. Haijawahi kuongea mabaya juu yangu. Damu ya Yesu kila saa inanena mema. Haleluya. Mama, nisikilize wewe mama wewe. Ni kweli mume wako amechukuliwa, wamefanya madawa wakamchukua. Usikiri udhaifu hata siku moja. Maana ukisema wamenizidi, ndipo anasema yes, tumemuweza. Damu ya Yesu ina nguvu kuliko ya kwao. Tamka pale pale kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mwachie mume wangu huko aliko, arudi kwenye eneo lake. Usisubirie kwamba eti lazima uone kila kitu kitokea siku hiyo hiyo. Kuna mmoja aliniambia, pastor, nilivyosema hivyo ndipo usiku akanipinga zaidi. Sasa nikwambie, usitishiwe na kelele za damu nyingine. Sikiliza damu ya Yesu. Endelea hadi kieleweke. Aliye upande wetu ni mkuu kuliko wa kwao. Haleluya. Haleluya. Unasema na wewe ambaye kila ukijaribu kujenga nyumba kuna kitu kinaingilia. Si tuko hapa eh? Kila ukijaribu kuna kile mpaka ufiki mahala fulani. Acha kulalamika, acha kusema kule kijijini itakuwa wazee wamekaa wameniloga, kwa hiyo imekuwa hivi. Unapoendelea kukiri hicho kitu kinakuwa cha kwako. Unapokiri uchawi, uchawi unakuwa wa kwako. Wewe unakufuata, si umeukiri. Kwa hiyo utakuja kweli, kila ukipata hela magonjwa yanakuja, hujengi. Mwingine kila ukiwaza kununua kiwanja tu, mnagombana na mke hapo ndani, mwisho anasema kila mtu ajue zake, naenda kula mandazi. Unajua kosa ambalo watu wa Mungu mmelifanya nini? Mlidhani kuwa Wakristo ni kuishi maisha ya taabu. Hapana, Mungu hajatuambia hivyo. Mwangalie mwenyewe anasema, ombeni lolote kwa jina langu nanyi mtapewa, ili furaha yenu itimie. Unasikia sentence hiyo? Yaani kuna sababu ya Mungu, nikipata ka iPhone 11 baba nitafurahi. Anajua mwenyewe njia atakazofanya mpaka upate, ili furaha ifanye nini? Itimie. Acha kukiri udhaifu hata siku moja. Eti mimi familia niliyotoka ni ya watu wa chini, kwa hiyo naona tu mimi nitaenda hivi hivi. Yesu alizaliwa kwenye hori la ng'ombe, kuna chini kuliko hiyo? Haleluya. Sasa ngoja nikwambie namna ya kwenda vizuri. Sikiliza hapa. Kila siku ukiamka asubuhi, ile unapoamka unatembea unakwenda kazini, sema maneno haya: nimebarikiwa. Siku ya leo ni nzuri, imejaa baraka tele. Afya ni yangu. Umesikia sentensi hiyo? Afya ni yangu, utajiri ni wangu, baraka ni zangu, kwa jina la Yesu. Amen. Nenda kazini. Haleluya. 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 Mungu atusaidie sana. Kila siku kiri ushindi. Sio ile asubuhi ukiamka unasema hey, naenda kwa yule bosi tena. Baba mbaya yule jamani. Ngoja nikwambie kitu. Una habari katika makosa mnayofanya wakati wa maombi, mojawapo ni hili. Uko na bosi mgumu, alafu unaomba Mungu akuhamishe ofisi. Ah? Unaomba Mungu akuhamishe nini? Unashindwa kuelewa kwamba yule bosi mgumu ni roho. Kwa hiyo kule unakohamia inaweza ikahamia wapi? Sasa cha kufanya ni nini? Acha habari ya kuongea bosi mgumu. Usiongee. Chochote unachokikuza kwa mdomo wako unakipa nguvu. Umenisikia vizuri? Kwa muda wako angalia vizuri. Paulo anataja anasema dhambi haikupata nguvu hadi ilipokuja sheria. Yaani sheria ilipokuja na kuanza kunitajia vitu vya dhambi, ndipo dhambi ikafufuka ndani. Sasa unasema maana yake nini? Kama wewe kila siku unasema dhambi hii imenishinda, hiki ni kigumu kwangu, Hiki kimekuwa kigumu, ndipo unakipatia nguvu. Lakini ile unainuka. Nina ushahidi wa watu wengi walioshindwa kuacha uraibu wa pombe, lakini njia ambayo niliambiwa kufanya, wewe ukiambiwa kwa haraka unasema, mchungaji, hii kweli inawezekana? Mmoja nilimwambia simple, si umeshindwa kuacha pombe? Ndio, songa mbele, kunywa. Akaniambia sasa si nitakufa. Nikamwambia ukifika pale kwenye pombe, wakati umeshika chupa, tambua Kristo anaishi ndani yako. Kwa ushika pombe ukijua Yesu yuko wapi? Ndani yako. Alafu mnyweshe. Akaniambia kweli yuko hivyo? Nikamwambia wewe si umempokea Yesu Kristo? Ndio. Kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Ndio. Una habari tayari umeshaokoka? Ndio. Lakini bado pombe inakusumbua. Unajua kitu ambacho hamuelewi wa Kristo ni hiki. Unapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, rohoni umezaliwa mara ya ngapi? Lakini mwilini una urithi wa babu zako. Kwa bado kuna vitu unadai. Ni mpaka ya roho ishinde ya mwili. Akaenda tu anakunywa pombe hiyo. Anataja Yesu Kristo yuko ndani yangu na hata hivi namnywesha. Akapiga. Unafikiri alimaliza wiki? Hakumaliza wiki. Siku nyingine akafika mpaka pale baa, akashika ile chupa namna hii. Kila akijaribu kuivuta hapa, anasikia inanuka. Yesu hanywi pombe. Ikarudi. Walishachoma na sindano kule kwenye centers ikashindikana, mwanaume akaacha pombe mwenyewe kwa nguvu ya Yesu. Kila siku mwambia usinywe pombe, ndio anaenda. Nikamwambia no, songa mbele, nenda. Si Yesu yuko ndani yako eh? Sikia hii lugha ni chungu, lakini ngoja niseme itaokoa mtu mmoja. Hapa naongea na vijana. Nikutana na kijana mmoja ambaye amekuwa addicted kabisa na masturbation. Ameshindwa kuacha kabisa. Amekanseliwa kila namna, imeshindikana. Na mimi nikamfanyia counseling za kawaida za kisaikolojia, nikanyosha mikono. Nikamwambia njoo, tusisumbuane. Sasa pastor, mbona unanifokea? Nikamwambia ni rahisi namna hii. Yesu anakaa ndani yako. Kwanza mimi najihangaisha kufanya kazi ambayo sio yangu, wakati Yesu yuko ndani yako. Si unafanya kila wakati, si mara ngapi kwa wiki eh? Songa mbele. Sasa pastor, nikamwambia ni hivi. Songa mbele, ila kabla hujaenda kufanya, mwambie Yesu kuhusu mwili wake, maana mwili ni wa kwake. Mwambie Yesu, huu mwili wako naenda kuharibu. Alafu nenda, songa mbele. Alipata ujasiri na yeye siku ya kwanza. Ya pili, anaambia nikamwambia Yesu hivyo, nikafika hivi mahali vijana wananielewa. Akajikuta narudi mwenyewe, hata asiwe. Hii biashara hii. Hii biashara hapana. Sikiliza niwaambieni. Unajua tumejibebesha mizigo ya Yesu, tumeifanya kuwa ya kwetu. Wewe unasumbuka, unasumbuka. Kuna saa mpaka malaika wanatutazama sema, hivi hawa watoto mbona wanajibebesha vitu vingi ambavyo kama wangemkabidhi baba yao angemalizana nao kiurahisi kabisa. Koja wewe. Usije ukaanza kunitazama ukasema lakini mchungaji labda yeye kwa sababu. Nikwambie mimi nikikuhubiri hapa sasa hivi ni mchungaji, lakini nikitoka hapa mbele za Mungu naulizwa kama David Mbaga. Nasimama mimi kama mimi. Nikienda kumwambia baba yangu wa mbinguni vitu vyangu, namwambia kama mimi, siendi kama pasta. Yeye hana pasta kule juu. Yeye ana watoto. Haleluya. Haleluya. Kuna siku na mimi akaunti zangu zinasoma negative. Naangalia CRDB shilingi 250 na senti 3. Unaenda kuangalia M-Pesa zaidi sana utakutana na umekopa Empower.
Sijui inaitwaje, sio empower, inaitwaje ile? Songesha, hiyo. Mpaka unataka kukimbia laini. Na usije ukadhani kwamba na mimi hakuna saa inafika na waza sema hivi hivi itakuwaje? Hapana. Nikishaziona zile, kwa sababu ndani ya roho yangu nimezaliwa mara ya ngapi? Lakini katika mwili wangu nina urithi wa kibinadamu. Kwa hiyo kuna sana mimi nikiona nasema nitaishije? Ndipo nakumbushwa mtu hataishi kwa mkate tu. Haleluya. Narudi namwambia Yesu, CRDB hamna kitu, M-Pesa kuna songesha. Sasa Yesu ni hivi, kuna mahitaji yafuatayo A, B, C, D. Haya hapa. Utayatekeleza kwa mfumo gani? Mimi sijui, ila nimekukabidhi, ni ya kwako. Naondoka eneo la tukio, na siruhusu msongo uendelee mpaka jioni, kwa sababu tumekatazwa kibibilia. Mwanadamu ameumbwa kustahimili msongo, mwisho jua likichwa. Basi muwe na hasira, lakini msitende jua lisichwe. Na hasira wapi? Ikishaisha hiyo habari, nikishamkabidhi, ninatulia. Nilishawaambia wale ambao wanafuatilia sana, mimi kuna siku nimeenda kwenye kituo cha mafuta Victoria, Dar es Salaam, sina hata buku mfukoni. Na kama kuna watu wenye imani ni wauza mafuta. Unamwekea mtu ambaye hujui kama atakulipa. Nikaenda nikafungua tenki kabisa kabisa, kwa imani kabisa. Na hapo nimetoka kumpa mtu 5,000 ambayo ilikuwa imesalia mfukoni. Na nimempa baada ya Roho Mtakatifu kunisuta. Maana amekuja muhitaji, nikajaribu kuleta upare kwenye mambo ya kiroho. Hapo nikabani haka kidogo nikaweke mafuta hapo mbele hapo. Roho Mtakatifu akanisuta, nikaamua kutoa kabisa. Wakati natoa ndipo taa nyekundu ilishawaka muda mrefu, ile taa kabisa ya mafuta, na ishafika mwisho. Naenda ile tu nafika pale, nafungua, yule anaweka. Na nilimwambia aweke 5,000 ile ile, nikajua haya Muhimbili ananifikisha. Hajamaliza, nashangaa nagonga mtu kwenye dirisha langu, pastor. Na nilipomwangalia kwa muonekano wa nje, huwezi kuhisi kwamba labda anasali na mimi kanisa moja. Kwa sababu huku kwenye vidole ameweka vitu vyake. Tumeelewana vizuri. Na huku kwingine ameweka vya kutosha kabisa. Na huku ndipo kwa haraka haraka sasa bana. Alafu anambia mchungaji. Huku tunaongea, yule kule naye sijui Roho Mtakatifu alimshikaje hata mimi sijui. Anambia unakumbuka wakati siku ya Jumatano pale Manzese jioni usiku ulikuwa umemaliza ibada nikakufuata, nikakwambia mambo uliyofanyia kazini. Hata sikumbuki. Maana siwezi kuwakumbuka watu wote. Akaniambia nimekutafuta mpaka nimekwama. Sasa nikukumbushe, uliniambia aliyekuandikia barua ya kukufukuza kazi atakuandikia ya kukurudisha. Nikamwambia kwa hiyo? Asema nimerudishwa. Na nimekutafuta mpaka nimekwama, nimeshangaa wakati unaingia hapa ndipo na mimi nakuona. Sasa mtu wa Mungu, umeweka mafuta ya shilingi ngapi? Na umeweka buku ngapi? Unaweza ukamwambia yule dada kule ambaye anaweka, mwambie 50,000 kabisa hapo. Haleluya. Akaniwekea mafuta ya kutosha. Aliandaliwa saa ngapi? Sijui. Ndio maana nawaambia Wakristo, sisi hatuna bahati, sisi tuna mpango. Haleluya. Kila kitu kimepangwa, sio kwa bahati wakati natokeza. Mwingine nakwambia ile natoka namna hii boda, yani machale tu yakanicheza nika. Sisi hatuishi kwa machale jamani. Kila kitu kimepangwa. Haleluya. Haleluya. Niwaambieni hiki, yeyote atakayesikia mafundisho haya akayaamini na kuyafanyia kazi, kuna siku tutakutana mahali tu.
Mimi nitakuwa nimekusahau sura, ila wewe utanikumbuka. Utaniambia, pastor, njoo uone baraka aliyonifanyia Bwana baada ya kutembea chini ya neema. Biblia imesema watu wanaobarikiwa ni walio chini ya nini? Ya neema. Neema maana yake ni nini? Ni kupewa msamaha bure bila malipo. Neema maana yake ni nini? Ni kuachiliwa dhambi tulizotenda bila kukumbukwa tena. Sisimami tena mbele za Mungu akinikumbushia dhambi ya juzi. Sisi ndio tunaokumbuka. Ukifika pale, kuna wakati tunajaribiwa hata kuungama dhambi ya juzi. Piga magoti, Mungu Baba nisamehe, mfalme wa amani. Unajua wanajua kwamba eti akimwambia Mungu kwa huzuni kwamba ndipo Mungu anamsikia. Baba, nilipitiwa tu Mungu. Hata wewe mfalme si unajua tuna damu na nyama. Baba, nia ya moyo wangu ilikuwa ni kutenda mema, ila nikateleza. Sasa unachokiongelea uliteleza wiki iliyopita na ukaomba msamaha. Tuko sawa sawa? Na muujiza ambao unafanyika haraka ni wa msamaha wa dhambi. Ukasamehewa dakika. Wakati unapoongea kwa uchungu na huzuni, unajua Mungu ni baba yako, unautonesha moyo wake. Kwa hiyo anaanza kuchunguza, mwanangu amefanya nini? Mbona sioni? Inabidi malaika wako aulizwe, uko serious kumlinda mwanangu? Ndipo malaika anasema, baba anaongelea ya Jumatano ile, huyu hajasoma. Kama vile mashariki na magharibi visivyokutana, na dhambi zenu mpaka ikafikia kiwango, wakati nimwambia naenda chuoni, nikamwambia Mungu, wewe uliniumba, una haki ya msingi ya kunimiliki, ya kuniumba. Sitamtumikia shetani kwa sababu hajawahi kuniumba. Kwa hiyo mimi nakwenda kusoma uchungaji, nitakuja nitakutumikia, lakini kwa sababu wanaoenda mbinguni ni wale ambao hawana kosa hata moja, na mimi simo, nitakutumikia ili wanaoenda wafanye nini? Waende. Lakini kwa habari ya sheria nimefeli. Nikaenda. Siku moja profesa anafundisha darasani, nikakuta anasimulia kisa, kumbe tunafanana. Nikamsikia sema, huyu ananifaa, huyu tunayeongea lugha hii. Wote tunasema malaika Gabrieli akanitokea, sisi tunaongea lugha sawa. Nikamfuata nikamwambia profesa, unaniona hivi nimekuja kusoma Mimi nimekuja kumtumikia Mungu kwa sababu anastahili, ila mpango kwenda mbinguni, maana sheria inataka nishike zote. Nikijitahidi sana unakuta labda 5, 6, ukijikaza kabisa jasho limetoka 7 kwa shida kabisa. Sasa profesa, inakuwaje? Akaniambia, sasa bwana mdogo, utakuwa unakuja nyumbani, tukitoka darasani unakuja nyumbani. Akaanza kunielimisha cha kwanza, urithi uliotoka kwa Adamu ambao uko ndani yetu. Akaniambia kwa sababu uko ndani, hakuna anayeweza kushika sheria kwa nguvu zake. Sasa solution, akaniambia ni rahisi, umkubali Kristo kama vile mtoto aliye kwenye mimba ya mama yake. Unaisikia vizuri sentence hiyo? Uzaliwe mara ya ngapi? Ili haki ya Kristo iwe yako na dhambi zako ziwe zake, afe kwa niaba yako. Unajua, aliponiongoza na kukubali hicho kitu, nilisikia amani ambayo sijawahi kuisikia tangu. Na tangu wakati huo nikakuta yale ambayo nilikuwa siyawezi yananishinda, nikajikuta automatic yanapukutika. Automatic. Yesu. Haleluya. Haleluya.
Haleluya. Wangapi wanasema Yesu leo nakupokea wewe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu? Endelea kunyosha mkono wako tu hivyo. Wangapi wanasema kwa umenyosha mkono wako unasema dhambi zangu zote azibebe yeye. Ndani tu ya moyo wako unasema haki yake iwe yangu. Unasema nipokee nguvu ibadilishayo maisha ya Roho Mtakatifu. Kama hili ndilo ombi lako, umepokea kwa imani. Shusha mkono wako. Kuanzia sasa usitembee katika hatia, tembea katika haki. Kutembea katika haki maana yake ni nini? Ni kukiri msamaha kila kukicha, kukiri ushindi na si vinginevyo. Ninaomba sasa hayo maboksi yaletwe hapa. Haya, leteni yale maombi yenu wakati huo sasa. Mashemasi wakijiandaa, mzee wa kanisa utanisaidia kulimonita hilo kwa haraka haraka ili tuone kama wanaweza wakaleta kwa haraka mafuta pamoja na kiberiti ili tuwaonyeshe kile ambacho kinafanyika. Damu ya Yesu inanena mema. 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 Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Kumbe mnaujua kabisa. Damu ya Yesu inanena. Isikilize damu ya Yesu badala ya damu nyingine. Haleluya. Naomba sasa watu wote wasimame. Tutaenda hatua kwa hatua, ambayo tutaanza na huyo hapa mwenye box lenye ambalo limerembwa rembwa sasa. Naomba tusikilizane. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, chochote kilichoandikwa hapo Bwana amekiona. Na jinsi ambavyo karatasi zinateketea ni ishara. Nimesema ni nini? Ni ishara ya kuteketea kila ubaya, kila changamoto kwa jina la Yesu. Wakati inavyoendelea hivyo sasa, niwaombe wote mlioko hapa ambaye unasema ndani ya moyo wako kuna kitu kwenye familia ninakiona kinafuatilia, nyosha mkono wako. Mimi sitaki nikijue ni kitu gani, ila tu nyosha mkono wako kwa niaba ya familia yako. Fumba macho. Baba, tumenyosha mikono kwako uliye mwamba wa Israeli. Kwako kuna suluhisho. Damu ya Yesu inaosha, inavunja. Wako watu ambao wamenyosha mikono walioko hapa na wengine wanatufuatilia kwa njia ya MahubiriTV na mifumo mingine ya television. Ninakuomba kule walipo nao waunganishe na sisi. Kila aina ya vitu ambavyo vinafuatilia familia yoyote, dhambi, matendo, matatizo, kuanzia sasa damu yako ikasafishe kila familia, wakawe huru, wakafunguliwe kabisa, na changamoto hizo zisitokee tena. Na kuanzia sasa Yesu, laana hizi zote tumekupa wewe, tupe baraka zako kwa jina lako Yesu. Amen.
Tumesikia